Kufuatia hatua ya mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA ya kutangaza bei mpya ya mafuta kuanzia usiku wa kuamkia Jumamosi, Wakenya wameanza kuhisi joto la kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali.
Na wadau katika sekta ya usafiri wa umma tayari wanapanga kuongeza nauli.
Hatua hiyo ikitarajiwa kuongeza zaidi gharama ya maisha.
EPRA ilipuuza amri mbili za mahakama na kutangaza bei mpya kwa kuzingatia ongezeko la ushuru unaotozwa bidhaa za petroli kutoka asilimia 8 hadi 16 kama ilivyo katika sheria mpya ya fedha.
Kufikia saa 6 za usiku Jumamosi, bei ya mafuta ya petroli jijini Nairobi ilikuwa imepanda hadi shilingi 195.50 kwa lita, huku lita moja ya diseli ikipanda hadi shilingi 179.50. Kufuatia ongezeko hili, wahudumu katika sekta ya usafiri wamelalamika kwamba wananyanyaswa.
Life vile imepanda na tumepandishiwa mafuta, hatujui tutafanya kazi gani tena. Hatujui sasa hii ndio bottom up ama ndio kuharibu. Hatuelewi ni bottom up tulikuwa tunatafuta ama ni kupandishiwa kila kitu.
Tunaona there is hakuna difference hiyo kubwa sana, isipokuwa naye mafuta ujue ikiongezwa kila kitu sasa itakuwa juu. That is the whole problem with the petroleum.
Wahudumu wa teksi kupitia mitandao wakisema ongezeko hilo ni kama kuweka chumvi kwenye kidonda.
Mafuta imetufinya sana. Oi, tafadhali, kwa sababu hata hii app ya Uber na Bolt haongezei pesa. For the time now nimetoka Kinoo mpaka hapa imeipa 170 ama 170 mpaka lita haijajaa. Kwa hivyo tafadhali wananchi, tuko chini na tumesota kabisa na tuko down. Sasa hii nimeweka 600, hata haijafika lita 3.
Wahudumu wa bodaboda wanasema sasa hawatakuwa na budi ila kuongeza nauli.
Inatunyonga. Serikali iliyokuwa ya mahasola imekuwa ya kutugandamiza. Wito wangu kwa rais, pia anafanya si sawa, na kama kuna mtu yuko karibu na yeye anamwambia ni sawa, kwanza mtu huyo ni adui wake mkubwa 2027.
Hatua ya mamlaka ya EPRA imekashifiwa na Wakenya kwa kupuuza amri ya mahakama ya kusitisha utekelezwaji wa sheria mpya ya fedha.
So rais amekosea, amekiuka amri ya mahakama ya kusimamisha mswada huo kutumika kwa muda. Hiyo hiyo mahakama ndiyo iliidhinisha ushindi wake na akaukumbatia. Mbona imesimamisha finance bill isifanye kazi na mafuta imeongezwa?
Seneta Omtatah aliwasilisha kesi dhidi ya sheria hiyo mpya ya fedha kwa madai kwamba bunge la seneti halikuhusishwa. Mahakama hiyo pia ikitoa uamuzi katika kesi iliyowasilishwa na Peter Odhiambo Agoro kupinga utekelezwaji wa sheria ya fedha mwaka 2023, akisema misingi yake ilienda kinyume na katiba. Mahakama ikipiga breki sheria hiyo hadi kesi zote mbili zitakapotajwa tarehe 5 wiki ijayo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.
Naam, na sasa wafanyikazi